Because he is a problem. Hii mawaziri amebadilisha mara ngapi?
Lakini unajua yule
Mimi nikuulize, amebadilisha mawaziri mara ngapi?
kadhaa.
4 times. Nothing has changed. And nothing will change because he is a problem. So let us deal with the problem. Problem is not ministers. Problem is not PSs. Problem is William Ruto. Na mimi nilijua hiyo. So let us address the root cause of the problem. Tumtoe huyu kwa sababu ndio shida.
Unajua unasema kwamba aliweka mtu ambaye alikureplace ambaye ni Professor Kindiki, na unajua kwamba aliwekwa pale kikatiba, uliondolewa kikatiba na Kindiki ako pale kikatiba kwa sababu there is this provision in the constitution.
Kikatiba gani? Wewe ndugu yangu, iko kesi kotini. Uwe sema ni kikatiba kwa sababu hujui. Si tumeenda kotini kusema ni kinyume na katiba ya Kenya?
Nasema kwamba impeachment iko kwa constitution.
No, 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 no. No, no, no. Tumesema let's not discuss that matter is in court. Whether it was constitutional or not, a decision will be made.
Kuna provision ya impeachment kwa constitution,
What I know is that the framers of the constitution walitaka rais apigiwe kura, naibu wa rais apigiwe kura, ndio akuwe akimuuliza swali, ndio akizidi anamwambia go slow. Mfanyikazi amechukua kutoka pale, hawezi muuliza swali. Huyo ni mtu, ni mfanyikazi yake, hawezi muuliza swali. That is why the framers of the constitution were clear that a president and a deputy should be elected so that the deputy can check the president.
lakini wakaweka kipengele cha impeachment.
Well, hiyo sasa ni vile imekuwa, lakini wacha tuendelee kotini.
Naam.
Yeye anasema he'll not hand over. Kwanza ameongea vizuri sana. Alikuwa anasema hawezi shindwa. Sasa tumetoka hapo tuko kwa handover. Amekubali kushindwa is possible. We are making progress. Na hapo rais tunakutolea kofia. Umekubali ya kwamba unaweza toka. At least we are making progress. Number 2, rais, nikwambie katiba ya Kenya haina any provision anywhere ya handing over. Ile kitu iko kwa katiba ni assumption of office. Wewe tukikushinda ukuje Kasarani upeane kisu. Usipokuja sherehe itaendelea. Hiyo ndio katiba ya Kenya. Hakuna pahali unahitajika ati lazima ukuje ati upeane. Hiyo ni hiari yako, unaweza kuja ama ukose. Hata ukikosa kuja tutafurahi, tutaki kuona wewe. Ndio tunaweza chukua uongozi ukiwa nyumbani. Tena nikuambie rais, wale walikuwa hawataki wewe, walikuwa wanasema hawatapeana uongozi kwa mwizi. Mwizi alichaguliwa na akapewa. Kwa hivyo hata yule anasema hana plan, hiyo ni maoni yako. Akichaguliwa ataendelea tu, na atachaguliwa na ataendelea. Wewe utawadharau watu au unadharau hawa? Unadharau hawa kina Riggy G, hawa kina Kalonzo unadharau, hawa kina Matiang'i unadharau. Utashangaa ukiwaona pale na Biblia. Kama utakuja utashuhudia. Ukiona hutaki kuja unaweza angalia TV. Kama hutaki kuona TV unaweza funga macho. Hata ukifungua macho utakuta rais ameapishwa. Kwa hivyo hakuna wasiwasi, hakuna pahali rais anahitajika kwa mambo ya kupeana uongozi.
Mheshimiwa, tafadhali.
Very good. Unajua hatujui tutakutana lini siku ingine. Kwa hivyo tusiwe na haraka, umesema huko kwenu. Kuna siku nilileta mama Mwenda Mbijiwe kwa ofisi wakati huo ukiwa deputy president, na nisipokuambia asante kwa sababu anaangalia ataona ni mbaya. Lakini kutoka siku hiyo, unajua wewe ndiye tulikuwa tunategemea sana utuambie Mwenda Mbijiwe alienda wapi, na najua vile tuliongea tukiwa kwa ofisi, lakini swali ya mama mpaka wa leo, kwa sababu serikali haijawahi msaidia hadi utoke kwa ofisi. Ungekaa ungemsaidia ajue mtoto wake alienda wapi. Ya mwisho, kuna mjumbe fulani anasema uliiba barabara za kwake zikaenda Wamunyoro, sitaki kumtaja, lakini maybe kuna barabara ya Meru umeiba ikakuja kwako.
Sasa mimi nataka niseme one, familia Mbijiwe nilijaribu ile ningeweza. The fact that nilikaribisha mama kwa ofisi na familia yake ni thihirisho ya kwamba nilikuwa na upendo ya kumsaidia. Na nilikuwa hiyo maneno nafuatilia, lakini kwa ile ilitokea nikafurushwa kabla sijakamilisha. Mungu akitupatia nafasi nyingine, kama hiyo maneno haitakuwa imekamilika, nitafuatilia.
Wow.
Mambo ya kuiba barabara, Kama Riggy G aliiba barabara na ametoka Zuweta, uchukue urudishe pahali ilikuwa. Unajua kuna maneno ya wengine ni ya ujinga, na Wameru hapana watu wajinga. Ungetakiwa uoneshe Wameru hiyo barabara ilikuwa na budget na ndio hii imetolewa imeenda Nyeri, lakini sio kusimama kwa mkutano kusema ati huyu aliiba barabara, ati ndio tulikosana. Hiyo ni kubeba watu ufala. Na hao wabunge walidanganywa tu na William Ruto na wakakuwa wanapenda pesa sana. Wameweka pesa mbele ya jamii yao na ya ukweli. Na hizi pesa wanachukua kwa William Ruto ni ile iko na damu ya Gen Z. Na hii pesa itakuja kuwakula. Sasa kama kila wiki hawa ya Meru wanapatiwa shilingi milioni 1 ati wakuja watengeneze ground. Sasa hii ground nimepita hapa na shida, hii pesa wanapeleka wapi?
Wow.
Ground ni mbaya kila pahali. Sasa niwaambie hawa, hiyo pesa mkule, muendelee kukula, muendelee kunona na ingine muweke, kwa sababu vile nimesikia hii wa Meru, sioni hii kazi yenu kama itaenda mbele. Kwa hivyo msikule yote, mkipatiwa milioni 1 mkule 300, 400, 600 muweke for a rainy day, kwa sababu huko mbele naona iko shida kidogo.
Mheshimiwa, tukimalizia quick one, chama ya basi imeonekana Mheshimiwa Lenny Kivuti ako na mlengo yake ambayo inasemeka iko kwa serikali. Kuna mlengo ambayo iko na Kiraitu Murungi. Pia tumeona the former deputy party leader Titus Ntuchiu akiwa kwako. Swali ni je, basi iko kwako ama iko wapi? Swali ya pili ya mwisho, wewe ndio unaonekana umeinvest sana. Ukiangalia kwenye muungano ya Makasins, wewe ndio unaonekana ukiwa front line. Wewe ndio umeinvest sana kuzunguka, kuzungumza na wanahabari na nini. Where are the other cousins? Kwa nini wazungumzi? Kwa nini wa TBD kama wewe?
Mimi nazunguka sana, naweka bidii, kwa sababu kwanza mimi nilifanya makosa ya kuambia watu ya mlima wachague Ruto. Lazima niweke bidii nirekebishe hiyo makosa. Unajua hawa kina Kalonzo hawakufanya makosa ya kuleta Ruto, makosa ni yangu. Kwa hivyo mimi ndio niko na jukumu kubwa kwa hiyo timu yetu ya kurekebisha makosa. Huyu Matiang'i alikuwa hataki Ruto, huyu Kalonzo alikuwa hataki Ruto, huyu Wamalwa alikuwa hataki Ruto, huyu Martha Karua hataki Ruto. Mwenye ile makosa mingi Kenya na mtu amekosea wa Kenya na watu ya mlima ni mimi. Kwa hivyo vile niko na makosa kubwa, niko na jukumu kubwa sana kutia bidii usiku na mchana kurekebisha hiyo makosa, kuhakikisha huyu mtu ameenda nyumbani, kwa sababu nisipofanya hivyo nitakuwa mimi si mtu mzuri.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tuna
Mambo ya basi, huyu Kivuti tunaongea hataki Ruto. Huyu deputy party leader wa bus, huyu hapa Meru hataki Ruto. Huyu Kiraitu sijui yako wapi. Saa ingine namuona na bibi yake na Ruto. Saa ingine nasikia anasema hataki Ruto. Sasa wewe mzee Kiraitu, wewe ni mzee, umekuwa hapo miaka mingi, lazima uamue uko wapi, uko kwa nyama ama uko kwa ngozi, kwa sababu pande ni ngapi? Ni mbili, pande ya Kasongo na pande ya jamii. Kiraitu Murungi must decide where is he, because kila wakati namuona kwa Kasongo na bibi yake, na sijamuona na Wameru wengine, naona na bibi. Sasa mimi sijui Kiraitu wako wapi. At least Kivuti alipewa kazi na Kasongo auze ndugu yake JB Muturi, akasema yeye hawezi kwenda kufanya dance juu ya kaburi ya ndugu yake. Na mimi Kivuti na kutolea kofia. Alipewa kiti ya JB Muturi, Lenny Kivuti, akasema huwezi umiza ndugu yangu, tumezaliwa pamoja, unipatie. Unaona? At least Kivuti ni muungwana, nilimheshimu sana kwa sababu yeye si maskini. Akasema yeye anataka kukaa na watu yao na hataki kuumiza ndugu yake. So hata wewe Kathuri, hata kama unataka kuwa waziri, ati Muriithi atolewe, mbona wewe unataka kuchezea dansi juu ya kaburi ya ndugu yako? Kwa nini unataka kiti ya ndugu yako? Huyu Muriithi ni kijana mdogo, wewe unampiga mkiwa na Kiraitu, nyote wawili ndio mnataka hii kiti ya huyu kijana. Huyu ni mtoto mdogo. Wewe Kiraitu ni mzee, ulikuwa waziri, ulikuwa gavana. Wewe Kathuri umekuwa senator. Mbona mna shida pale kwa Ruto mkiendea huyu kijana Ya hapa Igembe atolewe kazi mchukue. Si ni ndugu yenu? Why do you fight your own brother? Wameru kwani imekuwa nini? Sasa hii ya Rigathi Gachagua mlichukua, mkapiga ndugu yenu mkachukua. Sasa huyu Muriithi unataka kupiga. Itakuwaje sisi watu ya mlima? Ruto anatutumia kumalizana. Ati sasa alitoa Linturi mtoto ya nyumbani akachukua Muriithi. Sasa ati atoe Muriithi aweke Kiraitu ama Kathuri. Sisi wa Meru tunachezewa. Huyu Ruto ametubeba ufala. Kama wewe Ruto, wewe unataka kupeana kiti kwa event. Tangu zamani hapa tumekuwa na mawaziri wawili. Wacha Muriithi kutoka Igembe aketi hapo. Wewe uende uchukue kiti moja huko kwenu Rift Valley, ama yule ulipatia watu ya Raila. Hawakupigia wewe kura, ufukuze moja, upatie Kiraitu ama upatie Kathuri na huyu Muriithi akae. Lakini si utuchezee sisi. Unatoa huyu, unaweka huyu, alafu unatudanganya Wameru, unatusaidia ati unatuheshimu. Kama unatuheshimu wewe William Ruto, kwenda toa kiti moja Rift Valley, kwenda toa kwa Raila. Hao watu hawakupigia wewe kura, nyang'anya moja, lete hapa Imenti, hao watu walikupigia kura. Lakini don't bring musical chairs hapa Meru. Unatoa huyu, unaweka huyu, unatoa huyu. Unataka sasa kupiganisha Waigembe na Waimenti. Tunakujua. Na hiyo ni mpango ya William Ruto. Hata huyu Munya, Peter Munya, alikuwa anamtafuta ampatie kiti ya Linturi. Munya akakataa, apiganishe Watigania na Waigembe. Na hiyo ndio kazi ya William Ruto. Saa hii ndio kitu anapanga. Ati anyang'anye Muigembe kiti apatie Muimenti. Ndio watu ya Imenti na watu ya Igembe wakosane. Na hiyo ndio mpango yake ya kupiganisha sisi, kupiganisha jamii. Na hiyo kitu hatuwezi kubali. Tafadhali.
Naam, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tunashukuru sana. Umepata nafasi ya kuongea na Kawira Mwangaza kuhusu kujoin upinzani wenu?
Mimi tangu Kawira apate matatizo hapo mbeleni nilikuwa naongea na yeye nikiwa kwa ofisi sana. At least nampatia a shoulder to cry on. Tangu mimi sasa nilipata matatizo, mimi ndio nalia zaidi hata kuliko yeye. Sasa unless nimtafute tulie sote pamoja, mimi nikaamua kuliko kulia, wacha nijitokeze ning'ang'ane na huyu jamaa ameumiza sisi. Mimi naambia my sister, don't walk alone, you go nowhere. Buffaloes don't move together in a herd because they love one another. They move together because of the danger of walking alone. Niliona juzi Soprano ametumana mikutano ya Kawira anapigwa kama swara. Hiyo ni makosa, huyo ni mama. Hata wewe Soprano, kama unataka kupigana na mtu, tafuta mwanaume size yako, hata kama ni mrefu kidogo kuliko wewe, kuliko kupigana na huyu Kawira. Huyu ni mama, this is a lady. Mnapiga yeye kama swara mikutano yake ya okolea, mnatuma polisi, mnapiga tear gas. Hiyo ni mambo ambaye haifai. Niambie Kawira Mwangaza, my sister, please don't walk alone. I know you are hurting, you are in tears. You have brothers and sisters you can work with. If you walk alone, you will not get far. Wacha tutafutane, Peter Munya, ndugu yetu, Mithika Linturi, Kawira Mwangaza, mimi niko hapo. Let us walk together for the sake of our people. Because Kawira cannot be my enemy. Kawira cannot be the enemy of Linturi or Munya. Sisi watu ya Meru na watu ya Mlima tunajua adui yetu. Let us not use energy fighting each other. Wacha sisi zote tuungane, energy yetu yote tuelekeze kwa adui ya Mumeru na ya Mlima Kenya, na kila mtu anajua adui yetu ni nani. That is all I can say, but the decision is hers. Wewe ni mama wetu, tunamheshimu, ataamua vile anataka, lakini hiyo maneno ya kumuumiza na vile alihangaishwa hapa, mimi nilihuzunika sana. We don't fight women in our community. Na wewe Soprano, hapana sikiza Kasongo. Kama kwao wanapiga wamama, hapa kwa mlima, we don't fight women. Our work is to love our women and to protect them and to take care of them. Muachane na Kawira, amefukuzwa, allow her space. Apange mambo yake ile Mungu atamwezesha, ile itatokea itakuwa vile itakuwa.
Naam. Naam. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa hii nafasi na kuongea na Wameru. Tunashukuru sana. Asante. Mutegeri wa Weru TV na Kameme cionthe cia Meru iria ci kiri mubango uyu utuku bwa rwari, tubucokerie nkatho nontu bwa kwithirwa bwina batwi kiri utuku bwa narua tukari na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, niwe mutongeri wa kiama kia DCP. Kwa niaba ya wote hapa, tunasema shukran na asante sana. Good night.